Course, mtoto wa Eunice pia amejoin kwenye red carpet na ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja kusupport hizi harakati. So ati inakuwaje?
Niambie mimi niko BA jo.
Uko fiti? Bana, karibu sana.
Eh. Kweli kweli ndo mimi sasa.
Bana, unajua nilifanikiwa kusikiza album ya Kenrazy na wewe ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa featured kwa ngoma inajulikana kama Kabisa, I think. Mimi nataka nijue mara yako ya kwanza kufanya kazi na Kenrazy, how was it?
Ilikuwa tu BA kama msanii wengine wajua ni kuvibe tu. So tuli vibe tu nikajipa hiyo design.
Tuzungumzie pia Kenrazy kama Kenrazy. Unajua kulikuwa na wasanii wengi sana ambao tunaweza sema kwamba angewaaminisha na aseme kwamba kujeni tufanye kazi. Of course kulikuwa na Ethic na wasanii wa Ethic wote walikuwa ni wakali. Lakini mpaka kuja kufanya kazi na SWAT aliniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao uliwahi kitu ambacho alifanya kitambo, mleta revolution kwa music industry, lakini akaona kabisa kwamba wewe ndio ulikuwa identity. Do you feel wewe ndio identity ya Gengetone Kenya?
Hiyo mafans wanajua, hiyo mafans watakujibu tu hapo kwa comment. Hebu mcomment jo mmwambie jo nikaa jui.
Lakini wanafaa kujua hivyo.
Wanafaa wajue, wanajua.
Lakini ni hivyo. So it is approved na iko inabakia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Ndio hiyo, hivyo hivyo tu.
Au sio?
Bwana Mwana SWAT, wewe ni miongoni mwa kundi ambalo tunaliheshimu sana hapa nchini Kenya, na kwa siku za hivi karibuni ama mwaka kama mmoja hivi hamjaangusha kitu kwenye mitandao ya kijamii. Je, kuna nini mwanangu?
Sema hiyo ni issue ya Ethic, unajua Ethic ni kama familia. So siwezi ongelea kama family members wako. So lakini kuna kitu tunaandalia kitu bado, muingoje tu hii Agosto.
Sio?
Though kulikuwa na issues kwamba ndio mnarudi lakini Rekles hatakuwa. Hebu prove that.
Ndio nimesema hiyo ni issue ya kifamilia, yani hiyo ma family members atakuchapia.
Na you're part of the family lakini.
Lakini sasa ma members wako unaona, hawezi toboa siri.
Ruhusa lazima mkuwe nyinyi wote.
Lazima tukue si wote.
But in case irudi kama Rekles hatakuwa, do you think you guys mtaenda kwa moto bila Rekles?
Mtaambiwa tu, mtaona, mtajionea. Ina pupa pole pole tu mtajionea tu.
Au sio? Ulipata any challenge after Ethic kidogo kila mtu alianza kufanya kazi as a solo artist? We personally, did you get any challenge ama bado unahisi kabisa kwamba ulikuwa na wepesi tu kuendelea kama SWAT kivyako?
Obvious kuna challenge, wajua uko peke yako, wewe ndio unapanga kila kitu. Lakini mkoa tulikuwa mtu nne, kila mtu ako na part yake. Kuna msee hii session na hii session, lakini uko peke yako ndo lazima ushughulikie kila kitu, ushughulikie watu umeita, ushughulikie. So kuna challenge.
Kenrazy leo hapa tayari of course anazindua album yake hii Betterman, lakini pia tumeona wewe kama Ethic umesema kuna vitu ambavyo huwezi kuvizungumzia kama Ethic ujumla. So wewe kama wewe kuna projects ambazo ziko kando za SWAT kivyake kama EP, album ambazo labda watu wanafaa ku expect kutoka kwako?
Kuna EP yangu inakam inaitwa Mtu Mbili. Kuna ngoma 8. Ni coming soon. Pia ina come soon by September itakuwa imedrop.
Iko na collab za kama kina nani hivi?
Iko na collab, ziko na Trio Mio hapo hivyo. Iko na Nasty Nasty, iko na Smart Things OMG.
Okay.
Bwana, Ethic ni kati ya vikundi ambavyo vimeingia na wave ya Gengetone hapa nchini Kenya, na je, labda utuambie ni kipi ambacho kinafanya nyinyi muweze kuwa pamoja bila kutengana kwa muda mrefu mko pamoja?
Kenye imefanya tukue kimoja ni si wote ni wa mtaa mmoja, so si wote tunaelewana, tunajuana, wewe anajua shida zangu, anajua shida zake. Yani tumegrow tu kimoja mtaa mmoja, so tunajuana. Hiyo ndio kenye imefanya tustick hivyo tu kimoja.
Do you think tunaweza tumia YouTube na zile platform za online za music kupima ukubwa wa msanii tofauti na vile ambavyo labda watu wana vibe na ngoma zako kwa street? Do you think hizi online pia zina matter kusema kwamba hey, SWAT ni mkubwa, ako na streams sijui 100,000 ngapi, ama SWAT anaweza kuwa hawamstream huko lakini street ako all over? Do you think hizi online zinapima ukubwa wa msanii?
Mimi naweza sema online pia zipimi kwa msanii juu. Unajua pale mtaani unaweza pata mtaani anajulikana mbaya. Juu amezoea kuniona kwa TV, si kwa streams, unaona? Lakini kuna mse amezoea kuonekana mafans wake na ma streams. Lakini kuna huyu mwenye mafans wake sio ma streams. Wale ni wale wakifika pale wanaweka MTV hapo, wanaweka nini hapo Kiss TV, wanasikiza ngoma yako hapo wanaikram. So utapata kuna msanii mtaani anajulikana na kuna mwenye anajulikana hapo hivi kwa Mbulu.
Well, then which one is better?
Mimi naweza sema julikana mtaani juu ya Mbulu anaweza buy views. Wale mtaani hiyo design.
Na achoche nazo. Au sio? I think I'm good.
Sawa.
Shukrani bwana kwa muda wako. Hapo hapo kwa views, je, unahisi kwamba wewe kuna wakati fulani imekufikia ukataka kununua views maana muziki hausongi?
Mimi yangu sijai nunua hadi kwa 2 views utaona tu.
Sijaibai. Ni hivyo tu. Wajua watu wakipenda kitu mbaya ni mbaya. Hadi ukose kushare ni mbaya, unaona? Si lazima ushare kitu ni kwa mbaya. Kama ni mbaya itajisongesha yenyewe.
Au sio?
Hiyo design.
Labda maneno yako ya mwisho kwenye shabiki wa kwako ambaye anakutizama sasa hivi.
Mimi naweza sema aje, wewe jitume tu, wewe kazana. Wewe usi nini, mtu asikwambia ati nini nini. Wewe kwa unatambua shughuli yako, piga shughuli yako na upige shughuli na kubamba, shughuli na kubamba hadi utafurahia. Shughuli ikubambi itakukatia tu.
Au sio?
Eh.